Ikiwa ni siku ya tatu tangu kuanza kwa zoezi la sensa ya watu na makazi, wananchi wilayani Chemba mkoani Dodoma ambao bado hawajafikiwa na makarani wa sensa wametakiwa kuendelea kuwa watulivu, kwani kila mwananchi atafikiwa na kuhesabiwa. Hayo yamebainishwa na mkuu wa wilaya ya Chemba mkoani Dodoma Simon Chacha, ambapo amewataka wananchi kuendeleza ushirikiano kwa makarani wa sensa pindi watakapowatembelea na kutoa taarifa sahihi.
Kwa hiyo tunashukuru kwamba toka muda huo mpaka sasa hivi kumekuwepo na ushirikiano mkubwa sana, lakini pia kote tunawasiliana na makarani sehemu zote ndani ya wilaya. Hakuna sehemu ambayo tumepata labda sehemu tukakwama, wakashindwa kuendelea na zoezi lao. Kwa hiyo ninayo kila sababu ya kushukuru jinsi ambavyo tumepata ushiriki, tunaendelea kupata ushirikiano kwa watu wetu, wanatoa ushirikiano na tunaamini kwamba wataendelea kutoa taarifa ambazo ni sahihi.
Nao baadhi ya wakazi wilayani Chemba ambao tayari wamekwisha hesabiwa wameeleza umuhimu wa zoezi hilo.
Makarani kwa kweli wako vizuri, wanahoji kwa umakini, kwa ustadi na kwa maelezo, yani kama unakosea, jinsi ya huelewi, jinsi ya kujieleza, wanakuambia. Mimi binafsi linanifurahisha kwa sababu kama mkazi au kama mama wa familia huwa nahitaji kufanya bajeti kulingana na familia yangu. Kwa hiyo pia nimeona taifa pia linafanya swala la msingi kufanya sensa ili kujua idadi ya wakazi wake na kupanga bajeti kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.
Nashukuru kwa zoezi la sensa, nimelipokea vizuri, nimehesabiwa na nimeshiriki. Nashauri tuendelee kuhesabiwa, tushiriki kwa pamoja.
Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.